Kama unavyoona wananchi wameanza kuserebuka mapema kabisa hapa ndani ya Lake Tanganyika. Bwana, mambo vipi mzee?
Safi brother, niambie.
Shwari, uko vizuri?
Niko poa kabisa ndugu yangu.
Vibe linatoka wapi hili?
Vibe hili liko Lake Tanganyika hapa. Unajua watoto wa Dar hapa, tuko hapa leo tunawakilisha chama letu hapa, kwa hatuna shida kabisa ndugu yangu.
Bwana, leo mnaenda kucheza na Mashujaa. Kwa nini unasapoti Yanga na si Mashujaa ukiwa unaonekana ni mtu kutoka hapa Kigoma?
Mimi nimetoka hapa hapa Kigoma na nimekuja kusapoti Yanga kwa sababu ni timu yangu naipenda toka utotoni. Nilikuwa naipenda sana Yanga, kwa hiyo nimekuja kuisupport hapa.
Okay. Bwana, mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mchezo wa leo kwa kweli naenda kabisa na matokeo. Kwa sababu nataka nikampige goli 3 hafu nimalize mchezo kabisa, kwa sababu nataka kutangaza ubingwa.
Kampige
goli 3 kwa sababu nataka kutangaza ubingwa.
Inawezekana?
Inawezekana kabisa ndugu yangu. Inawezekana.
Kwa nini unasema inawezekana?
Kwa nini inawezekana? Kwa sababu hapa ni watoto. Sawa? Kwa sababu tutawazidi kila kitu na wachezaji wazuri. Kwanza nataka na imani kabisa pale Musonda hawezi kuniangusha. Sawa? Musonda hawezi kuniangusha. Atawapiga chuma pale. Musonda. Musonda kwa sababu ni mchezaji ambaye namkubali. Sawa? Na imani kabisa pale atawafunga.
Bwana, mchezaji gani zaidi unampenda Yanga mbali na Musonda?
Yaani mbali na wachezaji wote. Mimi nampenda Musonda tu pale Yanga. Sawa? Ndio jamaa langu pale. Yaani na uhakika kabisa leo anafunga pale. Anafunga goli mbili. Mbili. Yanga anashinda goli 3. Hawa hapa wanajiita wazee wa mapigo na mwendo. Sawa? Sisi ni wazee wa mapigo na bunduki. Wazee wa mapigo na bunduki. Haki ya Mungu tena. Wenyewe wazee wa mapigo na mwendo. Sisi tunaenda na mapigo ya bunduki, sawa? Ubingwa ni halali yetu, sawa? Kwa sababu na pointi nyingi ambazo zinaweza zikanifanya nikawa bingwa. Nyingi ambazo zinanifanya nikawa bingwa. Simba hao hapo kwanza ni watoto, sawa? Nimemfunga sana Simba. Yeye kuhusu swala la ubingwa asahau kabisa. Asahau kabisa kuhusu swala la ubingwa. Kule tumewaachia kule. Sawa. Tumemwachia Simba na yeye angalau kwa kuwa ametolewa, tumwachia Azam na yeye angalau aguseguse hata ainue hata mikono basi. Wachezaji wao wasikate tamaa. Kwenye ligi wasichukui kabisa, hawachukui. Yanga ndo anachukua. Na leo nikimfunga huyu na atakaye kaa mbele tena napiga. Napiga. Zote zilizobaki napiga. Yaani atakaye jatu napiga. Najiamini kwa sababu na wachezaji ambao yani kwanza wewe mwenyewe ukiwaangalia wanakupa morali kabisa. Sawa. Wewe unaweza kuichukiaje Yanga sasa? Mimi siichukii Yanga. Sawa? Kwa sababu wachezaji wangu kwanza pale nataka leo Musonda kama kocha kabisa ananisikia kocha. Leo Musonda aanze afunge kwanza goli zake 2 pale. Halafu moyo wangu ufarijike. Utulie. Neno moja kwa Yanga, washabiki wote wa Yanga, kwa rais wa Yanga. Engineer yuko vizuri. Neno moja, aendelee kutafutia wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwa na advantage ya kutuletea matokeo kama hivi. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kuturahisishia matokeo na tunaenda kabisa na matokeo, tunaenda kuchukua pointi zetu 3 muhimu, asiwe na wasiwasi kabisa na wachezaji wake. Kwa jina langu naitwa Nyadundo. Naitwa Kennedy Nyadundo, sawa?
Kennedy?
Kennedy Nyadundo.
Okay.
Iya.
Haina noma, haina noma mwanangu.